Okay, tutazidi kuchanja mbuga kibabe zaidi mtu wangu. Sasa tutazidi kusonga na burudani kabambe zaidi baada ya kumaliza katika episodi safi iliyopita, lakini pia tulikuwa kimya kutokana na shida kidogo za kiafya. Hatimaye tumerejea tukiwa bomba, tukiwa sawa zaidi. Lakini pia kumbuka hii picha ya ndugu pale wanapaita Gojoseon Empire chini ya Falu DJ. Baba la baba ndo tutazidi kusababisha kuhakikisha burudani inakuwa katika mikono salama zaidi. Nini hatima bwana mdogo T Bulbuko? Kumbuka hii ni story ambayo Chalia ameturudisha nyuma kidogo kabla ya kufika katika hatima ya kuweza kuhitaji kuweza kumwangamiza mfalme. Hizi ni zama za utoto za mnyama. Wanamuita Janiok, anapenda kumuita Daigiri, ila mundani anatumia majina mawili, wanamuita Tito Boko. Hebu twenzetu mtwango, pasipo mashaka yote. Basi watu wawili ambao walikuwa wamefanikiwa kuipata ile Milbon, yani secret luti, kupitia kitabu ambacho kiliandikwa na mtaalamu wa zamani sana Jojong, mwongozo wa falsafa ya Confucianism. Mmoja wao aliweza kujisalimisha na mwingine alikuwa anatengeneza nafasi tu ya kuweza kufikisha ujumbe kwa Charlie ambaye the king sema anamwogopa sana, yani the late king, mfalme aliyepita yule. Basi baada ya kufika huko, alifika na kumwambia Jing Gijan, kuna kitu ambacho ni muhimu sana na hiki ni lazima utambue kwa kile ambacho kimetokea. Anasema nini ambacho unasema? Anasema babako ameshaenda na maji, yani ila kuna kitu ambacho kimebakia. Anasema mtu mwenye hiki kitabu ndo mtu ambaye anamiliki ile Milbon, yani secret loot, kitabu ambacho yani barua ambayo ina mwongozo wa mambo mengi sana yaliyosimama katika diplomasia ya mkali ambaye alikuwa anaitwa Sambong. Sasa Chali upande wa pili kwa anahangaika kweli kuweza kupanda kwa kifarasi, lakini sasa bwana mdogo ndio na ile barua. Shida ni kwamba elimu hamna.
죽었습니다.
Sasa upande wa pili kwa mtaalamu aleta taarifa kwa the king, anasema juu ya Jong Gijan ameweza kupoteza maisha. Anasema vipi kuhusu Jong? Anasema yeye hakuwepo pale. Sasa upande wa pili Chalia amerejea tu kule ambako alitokea, anakutana na miili mingi sana ikiwa imetupwa hapa. Yeah, kumbukumbu yake ni kwa binti ambaye alikuwa na urafiki naye tangia mtoto. Anaamini kwa sasa huenda binti anaweza akawa hayuko sawa au pengine ameweza kupata matatizo. Tunaingia sehemu moja inaitwa Northern Secret State Border. Huku ni sehemu ambako kuna boda ya siri sana. Sheria imeongezeka kidogo. Anasema mimi naitwa Tolboko. Sasa upande wa pili bwana mdogo akuwa sana idol na sasa ni mtu mzima, lakini hali ya mzee mzima King Taejo mnyama Yiba Ng'on haiko sawa kwa wakati huu.
것이냐
Anasema bado naamini kwenye kile ambacho uliniambia mara ya mwisho.
알겠다는.
Imenichukua muda mwingi sana kusubiri na kuangalia juu ya maandalizi ambayo uliweza kuyafanya.
그럴지.
Lazima inaweza ikawa hivyo, kwa sababu kwa wakati wote niko naamini kwenye namna ya kutengeneza nafasi tu ya kupokea maoni ya wananchi na kujua watu wangu wanatoka nini. Anasema weka mbali na hicho ambacho unafikiria, nilikuandaa ufuate misingi yangu. Sasa mzee anakata moto na nchi inaenda kwa mikono ya bwana mdogo Jidoli. Mwamba huyo hapo kazi. Pande wa pili huko kumechafuka mno. Bwana mdogo amepata nafasi ya kuingia katika jeshi la mipakani, na sasa anamwambia baki usubiri tu, tafikia hatima ya yule ambaye alisababishaga maisha yaweze kupotea. Na huku mfalme sasa anakabidhiwa madaraka rasmi baada ya mzee mzima the king, King Taejo mnyama Yibangu kukata moto. Lakini pia upande wa pili kwa bwana mdogo anasema baba, niangalie tu, ndalipa kwa yote ambayo ameweza kutokea. Alright. Huyu ni Falu DJ. Hadithi lazima ipangiliwe namna hii. Basi mnyama ndio huyo hapa. Sasa nayo umri umeenda kidogo, sababu ni wakati umepita zaidi baada ya mzee kuweza kukata. Himaya iko chini ya mtoto ambaye anaitwa Jidol.
아내 그런 것들 모두 세자한테 이관실 안
Anasema anahitaji kutengeneza mpangilio ambao utakuwa unafuata mambo mengi sana ya msingi. Basi kuna taarifa imefika kwamba mfalme anatakiwa afike katika chemba kwa sababu mawaziri na viongozi wengine wanahitaji kukutana naye.
잘
Anambia angalia lugha yako wewe.
오늘 낙경에는
파자.
Anasema unatakiwa ufike kwa ajili ya law lecture, viongozi na wasomi wako kwa ajili ya kusubiri.
전하.
Anasema itakuwaje kama nikikanseli?
하셨.
Sasa katika baraza la mawaziri kuu nao wanajadili.
자들은
Sana.
그게 그러니까
Anasema kumbuka King Taejo akupendelea kitu ambacho anakifanya bwana mdogo. Kwa nini tusisalie kuliacha taifa katika mwongozo wa King Taejo? Yaani hii Bangono ambaye kwa sasa ameweza kukata moto. Waziri kuna namna anaona mambo yanaenda tofauti zaidi, kwa sababu bwana mdogo yuko na idea yake binafsi. Hawa ni moja ya wasomi tu ambao anawatengeneza. Kuna jambo mfalme analitaka. Mnyama aliingia katika hiyo, nasema palace lecture, ni mambo fulani hivi ya kiutawala ambayo yanaendana na masuala ya masomo, kuweza kuhoji, kufanya mwongozo wa vitu mbalimbali. Lakini pia mnyama Muyuli kuna taarifa aliweza kuletewa na kijana wake. Sasa upande wa pili wazee walikuwa wanapishana sana, wanasema kile ambacho alikiacha King Taejo itakiwa kifuate.
다시 움직임은
Wewe ni kwanza na madharau sana.
운동은 게을리하여
Anasema sawa, naona mnajali sana juu ya afya yangu, lakini vipi sasa kwa mwongozo ambao aliweka mtu ambao ulikuwa unafanya watu waweze kuchoma moto na kufanya vitu viende tofauti zaidi?
그 당시 당전이
Anasema ni King Taejo ambaye aliruhusu kila kitu.
들이
Anaambia ungenyamaza tu, nipatie majibu kwenye maswali ambayo nataka kukuuliza, zaidi nitajua usawa wa kile ambacho nakiomba.
그렇다면 고려 능멸한
Anasema basi unapozungumzia Guyuni tayari ilisha fall, ilishapoteaga huko.
유사들이
Saizi tuko kwenye taifa jipya na tunahitaji mwongozo mpya.
수
Basi alimuuliza maswali magumu sana huyu ambaye alikuwa ni kama waziri mzee mzima, tuko naye katika Jumong ile na wasomi wanasikia pale live.
경혈 아이를 가르친다.
Bwana mdogo aliweza kuingilia na kumpatia majibu The King. Anasema kuna kitu ambacho nahisi kinasalia, lakini pia mtaalamu uli kuna ujumbe ambao ameweza kupata juu ya mahusiano ya mtu mmoja ambaye ameweza kupoteza maisha, na ujumbe umetoka huko katika North huko maeneo ya mipaka huko, kuna mtu ameweza kuleta ujumbe.
김종서 장군
Sasa Moyuli Chapo anahitaji kukutana na mfalme, lakini mfalme anauliza kwa swali la kwanza kwa viongozi ambao anasema akae katika system ya babake, yani mkali King Taejo.
첫 우리 조선은
Anasema vitu ambavyo vilikuwepo kwa wakati huo vilikuwa ni chini ya utawala wa Zushi. Kumbuka hii Korea mwanzoni ilikuwa inatumia maandishi ya Kichina.
인간을 읽으
Na sasa kuna mpaka mkubwa sana katika muunganiko wa mstari wetu sisi na hilo taifa, kwa sababu kila kitu kilikuwa chini yao na miongozo ilikuwa inapitia katika mfumo huo.
조상
Kuna namna mimi nataka niabadilishe mambo.
에게서 듣는다면 전하
Anasema basi mimi nahitaji kuwa ni mtu ambaye anaweza kuwasikiliza watu.
에세
Bwana mdogo aliweza kuingilia na hiyo aga iruhusiwi.
입니다.
Anasema kuna swali ambalo mfalme ameliacha, swali la tatu katika mawili ambayo ameuliza. Sharia anashambuliwa, kaa chini, huna aibu wewe.
부르면
Unaweza ukaongea na mfalme ambapo anaongea, anasema yuko sawa.
하극상이
Hawa ni watu wapya na ni watu ambao wako katika taifa jipya, kwa hiyo bado nao wana mawazo. Mimi ni mfalme ambaye anahitaji kumsikiliza kila mtu, hata kama atakuwa anatokea katika tabaka la chini. Kweli kuna swali la tatu, na hilo swali la tatu naweza nikamwomba mmoja wenu aweze kunipatia jibu kama ni swali lenye umuhimu sana.
물은 것 고
Hiyo hapo ni katika episode kabambe zaidi.
영감이
Wazidi kugusa, kwa hiyo usipate moto, tulia, tunaunganisha namna hii hapa.
아버지 유서.
반드시
Taifa liko chini ya vijana ambao wana muono ya vitu vingi sana ambavyo vimejificha, lakini ghafla alifika mnyama Muyuli.
내게 물은
Kuna ujumbe ameuleta kwa The King. Basi ulikuwa ni ujumbe wa namna gani? Anasema General Kim Jong kutoka katika eneo la mipakani ameweza kuripoti juu ya mauaji ambayo yametokea katika lile eneo.
노린 것이
Na hata hivyo lazima tuwe makini sana, kwa sababu ni kama kuna mtu anafuatilia biashara yetu. Anasema unaweza ukampata mtu ambaye ameleta ujumbe. Sasa upande wa pili kwa chali yetu ko anaadhibiwa sana kwa sababu inasadikika ameweza kupokea rushwa.
너무 아픕니다.
Anasema mimi sijafanya chochote.
어허,
Lakini huko alikuwa anapigwa long tu. Yule aliweza kufika, anahitaji kuteta kidogo na kijana.
직접 만나 뵙게 되니
Anasema heshima ya kwako mkuu.
정말 많이 듣습니다.
Nimesikia mengi sana kuhusu wewe, lakini pia nafurahi kuweza kujiunga katika Royal Guard.
국내
한데
Anamwambia kelele wewe, nini ambacho umejifunza na nini ambacho umekifanya?
아니라 바람을 들여
Anasema sisi tukiwa katika maeneo ya Nosi, hivi ni vitu vya kawaida sana. Sio kwamba nimetoa rushwa, nimetengeneza mazingira ya kuweza kuhakikisha naweka vitu viende sawa.
개집들은 영감
Hii inaitwa barang bwana.
Aka ni kama kataklima wala sio rushwa.
내 당장 목을 치.
Anambia naweza nikakata kichwa yako hiyo chali kama utashindwa kuelewa nini ambacho kinatakiwa. Nasema mimi ni mtu ambaye naelewa haraka sana. Dogo ajifanya boya boya sana.
않느냐?
Mnyama Tibol Boko anasema mchukue na mtoe nje. Ajinyosha sasa mnyama. Anasema ndo anamuita best swordsman Johnson eh? Aha. Basi anzidi kuchora plani yake katika kale kitabu. Kanaandika zile ramani zake sasa. Kumbuka kwenye episode ya kwanza tunapoanza kulikuwa na muunganiko wa vitu kama hivi. Sasa nakwenda kukuunganishia zaidi. Lakini pia nafikiri picha umeweza kuipata safari ya bwana mdogo mpaka kuwa mtu mzima na nini ambacho kinafanya aweze kuamini mfalme ni mtu ambaye anahitaji kuweza kupoteza maisha.
뇌물질 처음에
Basi kuna mtu alipita kama kimbunga, afu hao maboya wawili wakaona ni kama kawaida tu, wanabishana kwamba huenda ni bundi. Sasa ndo majira ya usiku Chale alifika katika eneo ambalo linaitwa Sandoro ili kuangalia mipango yake juu ya kuweza kumwangamiza The King Idol.
간다. 전달.
Sasa upande wa pili, mfalme anapatiwa taarifa ya kwamba tumemsubiri sana na haonekani kama kuja. Kumbe mfalme alikuwa anatoka kipindi kile, alikuwa anakwenda kukutana na msomi mmoja ili kujadili ajenda moja ya asili zaidi. Hapa ndo Charlie alipata nafasi ya kumuona The King. Anamwambia tulia wewe, toa heshima.
다섯 번.
Anasema ni hatua 5 tu na asilimia ni 70 za kuweza kumwangamiza. Lakini sasa shida sina upanga.
넌 무량.
Nitakaposogelea upanga tapunguza asilimia zitakuwa 70. Dogo anaomba ndo nafasi ya kuweza kumuua The King. Lakini ghafla mnyama kicheche Muyuli, the best swordman, huyu hapa. Sasa anamfahamu sana Uchalia. Anasema huyu ni kijana ambaye ametumwa na Kim Jong Seong kutoka kule mipakani.
가자 집에.
Sasa basi
근데
anasema kwa hiyo nampoteza eh? Mfalme anaondoka namna hiyo. Lakini mfalme baada ya kufika mbele alisita. Anamwambia jina lako nani? Dogo ni kwamba akili iko mbali zaidi. Anasema mheshimiwa, mimi jina langu naitwa Kang Chion. Kasha chenji jina mazima. Sharia na jambo lake. Aliwaza sana kuimisi nafasi. Lakini sasa akiwa anatoka, naona kuna mguso wa mtu amepita, ila akahisi tu labda kuna mambo hayajakaa sawa. Basi mfalme anaingia kwa huyo msomi ambaye amemsubiri sana ili aweze kujadili jambo lao la siri sana. Mtu huyo ameganda kama anaandika, lakini kumgusa ni kwamba mtu huyo tayari ameweza kukata moto. Nani sasa ameweza kumuua huyu msomi? Kwa sababu kulikuwa na siri kubwa kati yake yeye na mfalme. Basi vikosi viliweza kuitwa tu, na jamaa anatoa mwongozo kwamba hakuna mtu anatakiwa kuingia katika hili hall kwa wakati huu.
봐야 한다.
Wasomi wamekuja kama kawaida, ila wanaambia kwa leo ingekuwa ni vyema akajisomea nyumbani tu, kwa sababu kuna mambo hayajakaa sawa.
없으라. 드렸습니다.
Nyama alisikia ile. Basi walifurahia sana kuweza kupata ofa ya kurejea tu nyumbani pasipo kuweza kupata masomo yoyote. Sasa nani ambaye ameweza kumuua msomi?
리더는
Hilo ni swali ambalo najiuliza mimi na wewe.
들이
Tukutane katika episodi safi inayofuata kujua hatima ya mambo mengi zaidi juu ya Melbourne. Wanasema Secret Loot, kile kikosi cha siri ambacho kinaitegemea barua ambayo iliandikwa na msomi wanamuita Sambong kuweza kutengeneza mwongozo wa organization nguu kubwa zaidi.
무관 정하기 위해.
Yote tukwenda kujua katika episodi safi inayofuata. Lakini sasa na imani umeelewa kwa nini bwana mdogo alikuwa anahitaji kumwangamiza The King. Twenzetu mtwangu. Lese chao kamsamida.